Sana Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo. Na twende katika ligi kuu sasa. Simba imeanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na moto mkali baada ya kuichapa mabao 7-0 Ruvu Shooting jioni ya leo uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mshambuliaji Mganda Emmanuel Arnold Okwi ameonyesha msimu huu amedhamiria kurudi kivingine katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania baada ya kufunga mabao 4 na kuseti moja katika ushindi huo mnono. Mabao mengine ya wekundu wa Msimbazi walio chini ya kocha Mkameruni Joseph Marius Umog yamesaidiwa na Mganda Jackson, anasaidiwa na Mganda Jackson Mayanja, yamefungwa na Shija Ramadhani Kichuya, Juma Luzio Ndanda na Erasto Edward Nyoni ambao waliweza kufunga. Okwi alifungua sherehe za mabao dakika ya 18 akichambua kipa Bidii Hussein baada ya pasi ya Mzamiru Yasin. Bao la pili akifunga dakika ya 22, nayo pasi ikitoka kwa Mzamiru Yasin ambaye alimchambua mabeki ndani ya boksi kufuatia pasi ya kiungo mnya Rwanda Haruna Niyonzima. Okwi akakamilisha hatriki yake dakika ya 35 baada ya pasi nzuri ya Mzamiru tena kabla ya kuisaidia kupatikana kwa bao la 4. Okwi aliwatoka wachezaji wa Ruvu Shooting hadi karibu na boksi na kumpasia beki Erasto Nyoni pembeni kushoto aliyetia krosi iliyosindikizwa nyavuni na winga machachari Hija Ramadhani Kichuya kupitia Simba bao la 4 dakika ya 42. Mshambuliaji wa zamani wa Zesco United Zambia Juma Luzio Ndanda akaifungia Simba bao la 5 dakika 44 akimalizia cross ya Nyoni kabla ya Okwi kufunga bao lake la 4 na la 6 katika mchezo wa dakika 52 kwa kichwa akimalizia cross ya kiungo Saidi Hamisi Ndemla. Beki aliyo katika msimu wake wa kwanza Simba baada ya kusajiliwa kutoka katika Azam FC Erasto Edward Nyoni akakamilisha shangwe za mabao wa wekundu Msimbazi kwa kufunga bao la dakika 81, bao maridadi kabisa. Matokeo ya mechi zingine za ligi kuu ya Vodacom Tanzania katika siku ya kwanza ya ufunguzi leo hii, Mwadui imeshinda mabao 2-1 dhidi ya Singida United uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga. Mtibwa wenyewe wakamaliza na Stand United kwa kuwafunga bao 1-0 uwanja wa Manungu Turiani Morogoro, na Azam imeshinda bao 1-0 dhidi ya wenyeji Ndanda FC uwanja wa Nangwanda sijaona huko Mtwara.